Sikia niwaambie kitu. Hapa sasa hivi cha kufanya inabidi sisi wote tuwe kitu hicho kimoja. Yaani hakuna mtu kutoka nje peke yake. Na ili tuweze kutoka hapa salama, ni lazima tuijue sababu ya kwa nini tumeletwa kwenye hii nyumba.
Na kama tusipojua, tutaendelea kuwa ndani mpaka lini?
Ni kweli anachosema Doto. Hiyo sababu tutaijuaje ikiwa wote hatujui tumefikaje hapa?
Kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Tukishagundua njia ya kutoka hapa, tutaondoka. Ila tunapaswa tusikurupuke. Na kitu kingine ambacho ningependa nishauri, kila mtu kwa imani yake, kama we ni Muislamu au ni Mkristo, tumuombe Mungu atuonyeshe njia ya kuondoka hapa.
We nawe ushaanza mahubiri yako sasa.
Jamani, hebu sikilizeni.
Tulisikia sauti ya mtoto akiwa analia, lakini sasa hivi naona amekaa hapa na anacheka.
Lakini yule mtoto amesimama analia. Sasa unasemaje kwamba anacheka?
Yule mtoto anacheka, si yule pale kabisa anacheka.
Kuwa makini rafiki yangu. Sasa hivi naanza kuona akili yako inaathirika kisaikolojia. Yule mtoto amesimama kabisa analia na unamuona pale eti anambembeleza. Kaka, vipi?
Macho yangu yanaona zaidi ya kile kinachoonekana kwa macho ya kawaida. Au umelisahau hilo? Unaitwa nani?
Hebu mwache mtoto, hayuko sawa.
Vipi, mbona tunashtuana mzee? Nilikwambia yule mtoto nina wasiwasi naye sana. Nimeenda pale nikaa namchunguza. Kwenye jicho lake kuna kitu nimekiona.
Gani?
Yule mtu tuliyemwona kwenye tukio la mwisho, afya yako imesimama barabarani, nimemwona kwenye jicho lake. Anaona anapotuangalia.
Afaka katoto aka.
Anaondoka. Mbona anaondoka? Unaona kimya.
Wewe mtoto, njoo usiende kutakamatwa.
Jamani, njoo muone wenzetu wamedondoka.
Jamani, hili eneo ni hatari sana. Turudini ndani.
Yaani wewe ni mieyusho kweli rafiki yangu. Unaona mwenzetu amekufa afu tena bado unasema turudi ndani tena. Hapa tushatoka ndani, tafute njia tuondoke. Masuala ya
Nisikilizeni jamani, naombeni mnisikize kwa makini. Yaani hapa tusipokuwa makini tutaendelea kupukutika hivi hivi mmoja mmoja hadi wote tutaisha. Mimi hata sijui nini tufanye.
Kilichotuponza ni ubishi. Kiongozi alituonya kuhusu yule mtoto, lakini sisi tukawa kaidi. Mnaona sasa madhara yanayoendelea kutokea.
Sasa kwa hiyo unataka kusema nani aliyesababisha?
Kama usingekuwa wewe kumng'ang'ania yule mtoto, haya yote yasingetokea.
Kwa hiyo wewe unatakaje? Niue basi ili ulizike.
Hebu acheni ugomvi. Huu ni muda wa kufikiria namna gani kutoka humu ndani. Na sio kulumbana.
Kuna mtu nimemwona amepita pale mlangoni.
Wewe na hebu acha kututisha bwana.
Ni kweli kabisa nimemwona amepita pale.
Sasa hivi tunapaswa kuondoa hofu ndani yetu, kwa sababu tayari tupo kwenye uwanja wa vita.
Na njia pekee ya kushinda ni kupambana. Hebu naombeni kwanza tukae chini tutulize pressure.